Endelea mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta akiwa na naibu wake William Ruto walikuwa wanaendelea na ziara yao katika sehemu ya kaskazini mwa bonde la Ufa. Na kwenye ziara hiyo, Rais Kenyatta ameushtumu upinzani kwa madai kwamba serikali ya Jubilee ina wezi wakubwa wanaoendesha ufisadi serikalini. Akizungumza katika sehemu ya Kapkatembu, kaunti ya Nandi, ambapo alikuwa akizindua rasmi miradi ya barabara inayounganisha kaunti za Nandi, Kakamega, Uasin Gishu na hata Kericho, Rais Kenyatta ameitaka CORD kuendeleza siasa za kulijenga taifa. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa ameandamana na naibu wake William Ruto pamoja na viongozi kadhaa wa North Rift waliweza kutoa ahadi ambazo serikali ya Jubilee imetimiza kuanzia mwaka 2013 ilipochukua hatamu za uongozi.
Si tunajua nani alikuwa waziri wa kawi? Si tunajua nani alikuwa waziri wa barabara? Si tunajua nani alikuwa prime minister? Na hayo mengine na mengine. Kwa nini hawakufanya? Haya, finance nani alikuwa? Si ndio yeye alikuwa huko? Sasa leo hii atueleze, atatueleza nini?
Watoto wao wanafanya mtihani bila kulipa. Kina mama wao wanaenda hospitali wanajifungua bila kulipa. Barabara wamengojea miaka 40 ndio hii inaanzishwa kujenga. Na mimi nashangaa saa zingine watu wengine wanasema ati hii barabara sijui imechelewa, sijui imechelewa miaka 2. Sasa wewe unauliza kuchelewa miaka 2 na ile 40 tumengojea hiyo siku yote.
Mbali na hayo, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa mwenye jazba na kuinyoshea kidole cha lawama upinzani wa CORD kwa yale anadai kwamba ni madai ambayo hayana msingi wowote.
Ilikuwa kama tunataka kujengea Wakenya barabara, lazima hiyo gharama ishuke chini. Tumeirudisha chini kutoka shilingi milioni 1 currently milioni 100 to currently approximately around 41 million shillings. Mwizi ni nani? Mwizi ni sisi ambao tumeshukisha bei au ni wale ambao walikuwa wana hold contracts kwa shilingi milioni 100?
Wale wanaendelea na fitina, mimi nataka kuwauliza, siku ile mlikuwa mnatengeneza kilomita 1 na milioni 90, milioni 60 ilikuwa inaenda wapi? Ndio wanazunguka huko na hadithi.
Mheshimiwa Rais, usisikie maneno na fitina ya watu wengine. Kuna hata wengine walikuwa hapa kidogo kidogo, walikuwa siku ile kwa ile amani ya Mudavadi, sasa walikuwa wanataka kuingia Naswa, lakini wanagonga milango, wanataka kuingia Jubilee kwa sababu wameona tumefanya kazi.
Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Kapkatembu, kaunti ya Nandi.